Washakujua kila kitu. Saa ingine unataka kujaza tu kitu, unaona tu jina lako limetokea. Sasa unauliza limetokeaje? Hiki kitu ni kipya. Limetokeaje hapa? Wanakujua huko wanakosema ni Google, ndio wenyewe wanakufahamu. Sasa wameshafanya kazi yao, washachukua data za kila mtu anaona smartphone. Usipokuwa na smartphone, mnaelewa sasa. Simu za tochi zikaonekana hazina maana tena. Kumbe watu walikuwa na malengo yao. Sisi tukaona tumepata msaada. Alafu baada ya hapo wanawanyang'anya simu zao. Si washachukua data zenu. Wanaweka huko pembeni. Sasa watawahesabu watu wao kulingana na wale waliochukua chapa zao, kulingana na wale walioandikishwa, alafu ndio watawatambua watu wao sio wakina nani. Mtafuatiliwa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ni system ambayo iko imeshatengenezwa na iko vizuri na inatenda kazi, lakini sisi hatujui tunatakiwa kuwa vipi. Sasa unakuta mtu sawa, mimi nasema sawa, mimi nitarudi kutumia tochi sawa, na nitawasiliana nani sasa? Kuna vitu hatutaweza kufanya tena. Wakati nimekuwa nikisema kwamba wewe kataa kuhubiri sasa hivi, nyinyi mnahubiri, ngoja niwaache tu, mmetoka kuhubiri jana. Nisiwaseme. Watu sasa hivi wanashindwa kuhubiri. Utaitafuta madhabahu. Utaitafuta madhabahu uhubiri au utaiona kuhubiri. Nimesema wakati wa dhiki kuu hakuna injili itahubiriwa. Hamna. Hakuna. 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 Sasa kama mimi nataka nihubiri ninavyotaka mimi, subiri ukahubiri wakati wa dhiki kuu unavyotaka, utakutana na wenye nchi wakati huo. Utakutana na wenye ulimwengu wao. Ila sasa nataka kupata thawabu mbele za Mungu. Nataka nifanye kile ambacho Mungu anataka, niwe kama anavyotaka ili nifanye anachotaka. Sio kwamba niwe ninavyotaka alafu nifanye anavyotaka. Hapo mmeclash. Mko kwenye ulimwengu miwili tofauti. Kwa hiyo lazima kanisa tufike mahali pa kuweza kuelewa majira yanayotukabili ni majira gani. Ni majira ambayo hayahitaji hata kuhubiriwa. Lakini tunahubiriwa kwa sababu kanisa kwa sehemu kubwa wengi wamekuwa hawajui kwamba kanisa tuko wapi. Tunatembelea majira ya ulimwengu kwa kusema kwamba chapa sita sita, hii mpinga Kristo sasa hivi anafunuliwa. Sawa, anafunuliwaje akatawale ulimwengu? Kwa sababu ndio system yao, kwa sababu kuna maisha yanaendelea. Sio kwamba Yesu atakuwa amekuja. Kuna maisha yatakuwa yanaendelea kipindi cha dhiki kuu. Lakini mimi sitaki kuwa wakati huo. Kwa nini nikae kwenye wokovu alafu nije tena nijiokoe kwa damu yangu mwenyewe? Maana najua kabisa kwamba siwezi. Sasa mimi bidii yangu nimeiweka sasa, kwamba bidii yangu iwepo sasa katika maisha yangu, jinsi gani ninavyotakiwa kuishi. Anayeona nampa hasara ni matatizo yake, lakini mimi nataka kwenda mbinguni. Kwa hiyo Paulo ndo alielewa hilo, akajua katika kipindi chake, ndo akasema mimi jamani nataka kwenda, ni mtu asinitaabishe. Kwa sababu gani? Nimebeba chapa ya Kristo na sitaki usumbufu na mtu. Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda huko, nenda. Mimi nataka kwenda mbinguni. Msinitaabishe na msinisumbue. Mimi nataka nifanye kazi ya Mungu. Ndio maana unaweza ukifuatilia injili ya Paulo unaona imebeba utofauti. Utofauti ambao alikuwa anawaambia watu unataka kwenda mbinguni, unataka kwenda hayo, endelea. Nyinyi wa Korinto kwa nini mnataka nije kwenu na viboko? Hizo ndio injili zake, kwa sababu alikuwa anaona kwamba hivi nyinyi kwa nini hamuelewi? Tangu nawafundisha hamsikii, tangu nawafundisha hamuelewi. Mwataka niwaambie nini? Niwajie na kiboko? Na nyinyi wa Galatia aliyewaroga ni nani? Hizo ni injili alikuwa anahubiri. Kila mahali akienda alikuwa na lugha yake kulingana na wale watu walivyokuwa. Walivyokuwa wasikii, walivyokuwa wakiondoka tu nao wanageuka wanaanza kufanya vitu vingi. Sasa na leo mpaka leo mtu anaitwa kanisa aliyeokoka miaka 10, miaka 5, miaka 6, miaka hata miezi 6 bado anataka bembelezo. Hicho kipindi nafikiri hakipo tena. Ni kipindi ambacho kila mtu anatakiwa akae sawa sawa, akielewa kabisa majira hayako sawa na sisi na sio rafiki kwetu. Kwa hiyo sheria hiyo imeshabikiwa na wanasiasa na watu wengi, wameona itawarahisishia. Kwa taarifa yenu, hata hapa sisi tumeshatangazia. Na mtaona tu mnakuja kuambiwa, mbona tulishaanza
Kwa lazima kiingie kwenye mizani. Hizo zote ni kwa sababu ya hata kwenye masuala ya huduma, hata
Nini?
Tumeshaambiwa lazima muingizwe kwenye mfumo. Hawasemi ni mfumo gani. Nyinyi mnakuwa kwenye mfumo. Mfumo gani? Sisi ndio tunajua ni mfumo gani.
Uingizwe kwenye mfumo ili
Unapewa namba yako. Itakuwa kwenda kulipia, wewe unatumia, wewe una kila kitu unafanya mwenyewe. Maanake lazima utaingia kwenye ile system ambayo itakao kuwezesha wewe kuyafanya.
hayo unayotakiwa kuyafanya ili uweze kuendelea. Sasa tunapoelekea tunaenda mahali ambapo huduma zetu zote tunaenda kuziacha chini. Makoti tumevaa, tunaenda kuyatoa. Sasa ndio huduma ya mtu ndio inatakiwa ikae ndani. Wewe ambaye unabebwa na koti, koti litavuliwa, likishavuliwa utabaki uchi. Yaani sura ya kanisa ndio hivyo. Watu wengi ambao wamejifunika na dini, akifikiri kwamba hii ndio dini yangu nzuri, ndio dini yangu. Mimi nasema niko hapa kukwambia hata Oak Mission usijifunike nayo, maana kesho kutwa tunaenda kuvua hilo koti. Wakati unaenda sio mrefu, tunaenda kuvua hilo koti na kutaka usimame wewe. Hiyo ndio ugomvi nilionao mimi na watu wa hapa. Kila mtu kwenye huduma ya Oak Mission asimame yeye, ili hata atakapofika mahali tunavua koti la Oak Mission tunaweza tukahubiriana kwa namna tutakao kuwa nayo sisi. Niliwapa ushuhuda nikawaambia kule China na kule Romania kwamba kulikuwa hakuruhusiwi wakati huo, hawaruhusiwi kuonekana na Biblia, maana ni dhambi, ni tabu, ni machukizo. Nikasema kuna missionary mmoja akapeleka Biblia kwa namna fulani, yani ilikuwa ni kama vile bangi imeonekana ama madawa ya kulevya. Wanaichunguzia vile ambavyo wanaona watu wanachunguza bangi na nini. Wakafikisha Biblia kule. Niliwapa ushuhuda kama sio darasani ni kanisani. Nikasema Biblia nzima ilichanwa ili iweze kusomwa. Si niliwaambia? Ili iweze kufundishwa. Kila mmoja anapewa kama ni makaratasi matano matano kulingana na kanisa, kwa sababu hakuna jinsi kila mtu anaweza kuwa na Biblia. Kwa hiyo anakuwa nayo mtu mmoja tu, alafu ni mchungaji ndio missionary amepeleka, alafu ndo wakachana, alafu ndio sasa unapewa wewe sura tano. Na hizo sura, ndio maana nasema tutavua makoti. Hizo sura tano uhakikisha umezijua, sio umezishika kwenye kichwa kupiga makelele, zimekaa ndani yako. Sura tano unazo wewe. Ama kama mko waumini 6, kila mmoja, wewe kitabu cha Mwanzo ni cha kwako, wewe kitabu cha Kutoka ni cha kwako, Walawi ni cha kwako, Hesabu ni cha kwako, Kumbukumbu cha kwako, Joshua ni cha kwako, yani hivyo kila mmoja, Waamuzi ni cha kwako, hivyo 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 hivyo. Sasa mimi nafundisha, niko madhabahuni. Mimi sina Biblia, nafundisha. Biblia nimezitawanya kwa watu kulingana na nini hizo sura, milango na nini na nini. Nitafundisha, alafu ndio nasema kama ilivyo katika Mwanzo sura fulani fulani fulani. Nehemia sio kwamba atainua karatasi asome, aseme. Anasimama akisema. Sasa kama alikuwa amevaa koti na koti limevuliwa, tunaenda hapo kwenye ulimwengu, kwa sababu kila kitu kinachohusu Kristo Yesu kitakuwa ni tabu kwenye ulimwengu. Na kwa sababu utawala utakuwa ulishasimamishwa, umefunuliwa, itakuwa ni sheria. Wameanza kwenye sheria ya pesa ambaye inaenda kuanza kufunga milango fulani, alafu watafunga milango fulani, alafu yaani ni hatua tu kwa hatua, hatua kwa hatua. Mimi nawapa sasa tufike mwaka wa 2030. Mimi nitakuwa bado nafundisha, bado nitakuwa na wanafunzi kama Yesu atakuwa hajanichukua kunipeleka nyumbani. Mwaka 2030 nitawakumbusha kama ninavyowakumbusha yale nimesema miaka 5 iliyopita. Nitawakumbusha kwa sababu hali itakayokuwa wakati huo sio hii tunaosimama nayo leo. Mtakuja kuelewa hii historia. Sasa tuna miaka 5, tuna miaka 5 ya kuishi kwa namna ambavyo kila mmoja anatakiwa ajikusanye, na sio kutembea tu kujua tu kama mimi naenda kanisani, nasali kanisa fulani. Hautasema unasali wapi, hautasema. Alisema yule mwanamke habari za wakati wao, yule Msamaria. Yesu alipokuwa anasema habari za sasa, yani za wakati huu. Unaona alipokuwa wamepishana. Na akamwambia sisi tuabudu kwenye mlima ule, akamwambia oh, mbona wewe ni wa zamani sana. Baba yangu awatafuta waabuduo halisi, watakao muabudu katika roho na kweli, kwa sababu Huyo Mungu mlikuwa mnamuona pale mlimani, sasa anatakiwa akae ndani yako. Haya, ndio kanisa Mungu anatakiwa hajakaa ndani yetu mpaka anakuja kuchukua. Sasa kinachokuja kutokea na hajakaa ndani yangu, nini kinaenda kutokea kwangu? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Tuna miaka 5 nimekupa, kama utakuwa bado unaishi na kama nitakuwa bado naishi. Kama nitakuwa Bwana ameshanichukua wakati wangu umeisha, basi wale watakuwa wamebaki mtakumbuka kuna mwanamke mmoja alisemaga hivi na hivi na hivi, alikuwa mwalimu wetu. Akasema hivi na hivi na hivi na tumeyaona. Lakini nimewapa miaka 5 sasa. Kile ambacho nilikuwa nasema cha mwaka huu sina uhakika kama tutavuka. Kishatokea. Kwa hiyo kwa sababu kishatokea, basi sasa tunaingia kwenye mchakato wa 2026, 7, 8, 9 and 30. Kifika hapo nitawakumbusha tena kwa wale nitakao kuwa nao, wale watakuwa bado wako, kama nitakuwa bado nipo, na wale watakuwa bado wapo, hata kama atakuwepo mmoja tu, lakini nitaikumbusha hii kwa sababu tunakoelekea sasa, ule mchakato mzima sasa unaingia kazini. Kwa hiyo tukifika 2030 mtaiona sura nyingine ambayo sasa lazima tuwe tumeanza kujifunza kuiishi sura hiyo sasa. Watu wengi hawajui nini ambacho kinafanyika ama ni nini ambacho kinafanyika ulimwenguni ama kilichofanyika, hicho ambacho kilichotiwa saini na mambo mengineyo ambao wanayafanya. Lakini hicho ambacho kimefanyika ni kile ambacho kinaenda kugeuza mtazamo mzima wa ulimwengu huu kwa maisha ya watu, si wa Marekani. Sasa hivi wao wanaiona kama ni ya Marekani, na watu wale wasiojua chochote wanaona kama vile haiwahusu, lakini inaenda kugeuza kila kitu, kwa sababu pale ni chimbukoni, na kwa sababu ni kwenye chimbo la hao la utendaji huo, ndio sasa inakwenda kuanzia pale, na sasa inaanza. Sasa hii miaka 5 mimi nimetoa ni kwa sababu inaanza kwenda, itaanza kuspread, itaanza kusambaa, itaanza kusambaa. Sasa tukifika 2030 tutaona tutakuwa tumefikia wapi. Kuna nchi ambazo mtu unaweza ukashindwa kwenda tena. Kwa mfano, nchi kama Marekani, miaka 2 inayokuja, kuna nchi zetu za Kiafrika, kuna watu hatutaweza kusafiri kwenda kule kwa sababu tutakuwa hatuwezi kulingana na mtazamo na jinsi yao. Kwa hiyo ni watakaoweza kwenda ni wale tu watakaokuwa wako ndani ya mfumo huu, watakaokuwa wamekubaliana naye. Itakuja kama ile wakati wa corona kwamba si watu walizuiliwa kusafiri jamani. Kwamba huwezi kusafiri mpaka umedungwa chanjo. Kwa hiyo umefanya nini ile wanasema kuna ile chanjo walidunga, lakini kuna ile nyingine ambayo unakwenda kuchukua vipimo uonekane kama hauna corona. Sasa ndio tutakwenda hapo muda mfupi tu. Kuna nchi ambazo hazitaweza kufikika kwa wale ambao hawatakuwa wako kwenye hiyo system. Lakini sisi kama sisi, kama kanisa, kama watumishi wa Mungu, kama wana wa Mungu, tunaamini ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi. Kwa sababu kipindi hicho sasa yule ambaye alikuwa hajui kumtegemea Mungu na ameshindwa kujifunza kumtegemea Mungu ama kumtumaini, kama vile nilivyosema pale mwanzo, ambaye tulijifunza wiki iliyopita, itafika mahali atauacha wokovu. Ndio maana anasema kwamba watu wengi wanaenda kubaki kwa sababu watu, mbona sasa hivi hata hatujafika hapo mahali, mbona watu wanaorudishwa nyuma na shetani ni wengi? Kwa kuyaona tu, yani kwa tamaa tu za duniani za kawaida, hata hamjashikiwa bastola bado, hata hamjazuiliwa bado, bado kila kitu kimewekwa open, lakini kuna watu wameshindwa kujizuia. Yaani unaweza ukaelewa na maanisha nini. Kuna watu ambao wameshindwa, wameona kabisa kwamba wokovu umekuwa mgumu, hatuwezi. Sisi tunataka wokovu huu. Sasa kama sasa kuna watu ni wengi ambao wanapelekwa kwa namna hiyo, sijui tukifika 2030 natamani nikuone bado upo. Natamani nikuone bado upo, kwa sababu Mungu bado ana haja na sisi na tunasogelea mwisho. Nimewapa hizo mazingira ili tuweze kuona ni namna gani ya kuweza kujua jinsi ya kuweza kuishi katika wokovu. Nilitaka kuingia kwenye kipengele ambacho nimeona kwamba nimezuiliwa, Naona nitakiingia kipindi hicho kama sio Jumanne ijayo kwenye kufundisha kipindi cha mihuri saba. Tunataka tuone yani nimeona nimezuiliwa nitoe kwanza ile wanasema utangulizi, kutoa ili watu waweze kuelewa, kwa sababu ni maeneo ambayo yatakuwa magumu kidogo kuelewa, yanahitaji umakini wa kuelewa, kwa sababu tunaingia kwenye kitabu cha Ufunuo sasa, ambacho ndo tunaenda kuanza kuangalia yale ambayo yaliyoandikwa pale, ambayo yapo sasa na yalishatokea na yamemaanisha nini na yanafanya kazi gani kwetu, na ili sisi tuweze kuishi vipi. Ndio tunakwenda kuingia sasa. Naona Bwana ametaka tuweze kuangalia tu kwenye utangulizi, alafu ndio tuje tuanze kuangalia juu ya mihuri yake saba na juu ya zile tarumbeta zake, baragumu ya saba itakapokuwa imepigwa. Tutaingia kuchambua kimoja baada ya chingine. Tutaangalia muhuri wa kwanza, tutaenda wa pili, tutaenda wa tatu. Wa kwanza ulifanya nini, walihusika wakina nani, madhara yamekuwa gani, nani. Tutaenda kwa hatua kwa hatua, kwa sababu ni vipengele ambavyo ni muhimu sana. Na nasema ni muhimu kwa sababu hivyo ndio vipengele ambavyo vinatakiwa kuandaa kanisa. Na kanisa kwa sababu halifahamu, ndio maana tuko vile kama tunazurura zurura, tunasikia tuko siku za mwisho. Ni kweli ndugu, hebu tukae vizuri, usije ukagongele chapa 666. Na hata mwenyewe sielewi chapa 66 ni ipi, lakini tunaizungumzia. Lakini wacha tufike mahali sasa tuone Bwana anatupelekaje, ili tusije tukapitwa na wakati, ili hata utakapoyaona mambo fulani, kuna mambo ambayo yalishatokea, ambayo yalitokea, utakuja kushangaa, kumbe ndio ilikuwa hivi, kumbe tushapita hapa, kumbe tushapita hapa. Lakini tutafika mahali ambapo Bwana atatutetea. Tusimame. Bwana atatutetea. Atatutetea. Leo nafikiri tutamwambia tu Mungu atupe nguvu. Tunahitaji kuongezewa nguvu na neema yake itoshe kwetu, kwa sababu itakapopungua tunaweza tukashindwa. Pana ugumu wa kupita. Nikisema hivyo mimi naelewa pana ugumu, na mchakato wa kupita hapo ni mgumu, lakini ni mrahisi endapo nitakubali. Kile ambacho watu wengi wamekikataa ndio kilikuwa kinatengeneza mchakato wa kupita hapo. Kuna mafundisho mengi sana ambayo nimeyafundisha tangu nimeanza kufundisha watu, ambao mengi waliyachukulia na kuyapuzia kuona hayana maana, lakini yalikuwa ni msaada wa sasa, ambapo wengi wameshindwa kuishi sasa kwa sababu kuna kitu walikikosa. Na nisingetaka wewe ukashindwa kuishi kesho kwa sababu kuna kitu umekikosa sasa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Hata kama kile cha kule nyuma labda ulikuwepo na kikakupita kwa sababu akili yako ilikuwa haijakaa sawa, basi weka akili yako sawa sasa. Weka ufahamu wako vizuri. Weka kusanya moyo wako kae vizuri, ili Bwana aweze kutufundisha, atusaidie tuweze kuvuka. Yamkini tulikotoka sio kubaya na hapakuwa pabaya hivi, palikuwa pamebeba mwanzo wa maandalizi yetu, lakini tunakoelekea siko hapa kukutisha, ila ni pagumu. Ni pagumu. Ni pagumu. Ni pagumu. Tena ni pagumu. Ni vizuri mtu kuanza kubadilisha mtazamo wa fikra katika aina ya wokovu anaoishi. Kubadilisha mtazamo mzima wa kile ninachokifahamu kuhusu wokovu. Lakini ukienda na mtazamo ambao ulikuwa umeuzoea, unaujua, nasema hivi, hauvuki. Mna lugha yenu mnatumia, hautoboi. Ninakwambia hautatoboa. Lakini kwa sababu kanisa tumezoea kudanganywa, unaweza ukaambiwa maneno matamu yoyote. Sitakwambia neno tamu hata moja, maana huu sio wakati rafiki wa mambo haya. Ni wakati ambapo kila mmoja anatakiwa kujikagua na kujitambua yeye ni nani, ili aweze kujua ni namna gani, kama nilicheza jana na leo nimepewa nafasi ya kuishi, kuanzia sasa nitengeneze, kuanzia sasa nibadilike, kuanzia sasa nijitambue, Nijue natakiwa kukaa vipi, alafu nianze maisha ya kwenda.